Tuna dakika 10 mpaka kufikia salatul isha. Nataka nitoe tanbihi moja. Kuna jana nilitoa khutba hapa. Jana au lini? Juzi. Juzi ndio Ijumaa, sio? Au jana? Juzi eh? Haya. Juzi nilitoa khutba hapa. Nikagusia jambo katika masala kwamba kuna baadhi ya watu wanazungumza bila ya woga kuhusiana na biashara zao ambazo wanazitangaza kwamba ilmu ya masala ya kupiga ramli, hilo jambo linafaa katika sheria yetu ya Kiislamu, kupiga ramli. Niliposhuka mimbar, kuna baadhi ya watu wakanitumia vitu katika WhatsApp yangu, yani mavideo mengine ya ziada, watu wengine hao wanao, inaonyesha kwamba ni mtandao, watu na njaa zao hawana vya kufanya, sasa wameingia katika ilmu hiyo ya hatari, masala ya kupiga ramli, na wanajitangaza kwamba sisi ni matabibu na utabibu wetu tunafanya kwa kupiga ramli, na ramli ni halali katika sheria yetu ya Kiislamu, wala haina tatizo lolote. Wengine wakafikia kusema ukimwona mtu anakataza kupiga ramli, huyu ametoka katika Uislamu. Sasa nimeona dakika hizi 5 mpaka 7 mpaka 10 nitanabahisha hili jambo, na kwa sababu mzungumzaji ametaja taja aya pale, mimi nikimsikia namuona si mtu ambaye amesogea mbele katika viwango vya kielimu, kwa sababu mtu mwenye elimu akizungumza tu wewe mwenyewe lazima utetemeke ukimsikia azungumza, sema huyu hatari. Lakini ukimsikia mtu ambaye si msomi, ajua huyu anaweza akazungumza mpaka mwisho hapa wala hawezi kuleta jambo lolote. Haya, akasema miongoni mwa aliyoyasema ni aya za Qur'ani zimetajwa, watu wa kawaida wakisikia wanaweza wakaona ni sawa. Akataja aya fanadhara nadhratan fi nujum, yani Nabii Ibrahim nadhara nadhratan fi nujum, alizitizama kuzitizama nyota, faqala inni saqim, kisha akasema hakika mimi ni mgonjwa, akiwa anatoa dalili kwamba muona Nabii Ibrahim alitizamia nyota, kisha baadaye akajijua kwamba yeye ni mgonjwa baada ya kutizama nini? Kutizama ilmu ya nyota. Maskini, Allah msaidie. Akatoa na aya nyingine iliyomo katika Suratul An'am, Allah anasema wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumati albarri wal bahr, Allah ndiye ambaye amekujalieni nyota ili mpate kuongoza njia katika viza vya bara na baharini. Kwa kutumia nyota mtapata kuona, kujua njia mnaelekea wapi. Ni uchache wa ilmu yake maskini, na kwa sababu ndo njaa anafanya biashara. Iko hivyo, watu wengi katika biashara zao hutumia aya ili kuvutia biashara zao. Sisi tumnasihi yeye na Waislamu wote kwa ujumla, hasatan ni Waislamu hawa, watu kama hawa, kwa sababu haya mambo yashakita katika nafsi zao, ni vigumu kutoka. Sisi tunaokusudia umma wa Kiislamu ambao unaingia kwenye mitandao na unashuhudia, na watu kwa sababu wana shida zao humu wanaweza kukata shortcut mara moja, akaambiwa njoo nikusafishie nyota yako, wewe nyota yako mbaya, anakwenda anakutizamia, kwa nyota yako hii wewe huwezi kuwa tajiri hata siku moja, njoo nikusafishie, shilingi ngapi? Shilingi kadhaa kadhaa, unaibiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza tunaanza na Qur'an. Qur'ani imekataza mambo ya kupiga ramli. Kupiga ramli, ndugu zangu, ni kutizamia. Sawa, hili jambo lina uzuri au lina ubaya, nilifanye nsilifanye, ndo unatizamia. Sasa unakwenda kwa mtaalamu anakutizamia, we ole wako uoe siku hii, na ole wako huyo unamuoa nani anaitwa? Anaitwa Amina. We ole wako akwambie na kuozesha Amina, utajuta. Haya, aniambieje? Mwambie anakuozesha Mwampate. Mwampate, mbona jina baya? Ndio usalama wako kwenye ndoa yako. Haya, anaambiwa shehe muozeshaji, bwana huyu unakwenda kumuoa ni Amina, lakini kwa hisani yako taja Mwampate. Mvipi tena? Ah, tafadhali shingapi kwa nuozesha wewe? Na mashehe nao na njaa zao, anaficha. Hiyo ni zinaa. Anayeolewa ni Amina, sio Mwampate. Hiyo ni zinaa, hakuna ndoa hapo. Lakini watu washafanya uchawi. Saa ngapi hivyo wanakwenda kutizamia. Sasa Qur'ani imesema hivi katika Suratul Maida, tutataja aya mbili tu kwa kufupisha huu muda. Katika Suratul Maida kwenye aya nambari 3 na aya nambari 90, Mwenyezi Mungu ameharamisha kupiga ramli. Ya mambo yalikuwepo, sio kwamba alikuwa hayapo.
Mwenyezi Mungu amesema katika Suratul Maida aya namba 3, hurrimat alaykumul maitatu waddamu walahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Mambo 11 haya yote ni haramu. Mwenyezi Mungu kataja, kaanza kutaja wanyama ambao ni haramu kuliwa, mwisho asema wa an tastaqsimu bil azlam, mambo ya kupiga ramli, al azlam. Nini azlam? Ukisoma vitabu vya wenye kufasiri Qur'ani wanasema zamani ilikuwa wanachukua vikombe, vikombe vile ndani kunatiwa kitu kimeandikwa if'al, fanya, na kikombe chengine kinaandikwa la taf'al, usifanye, na kikombe chengine kinawekwa kitupu, vikombe vitatu. Kisha mtu afanya achezesha. Nadhani haya tushayaona sana haya, kama kamari fulani hivi. Haya, achezesha achezesha pale mpaka inakwenda. Au asema Ibn Uthaymeen katika tafsiri yake, hutiwa kwenye kama mfuko mkoba hivi, atia kuparaganya paraganya, kisha anakutolea. Sasa wewe wachagua pale, ukichagua if'al, ikifunguliwa kwamba fanya, alhamdulillah, jambo lako lina kheri na baraka, nenda unakwenda kufanya. Atafaul wa tashaum. Ikiambiwa la taf'al, wallahi hafanyi. Na akifungua kigilasi kile kikiwa kitupu, maana yake makombora kidogo yamekwenda kombo, mchezo urudiwe tena. Watu walikuwa hivyo. Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa antastaqsimu bil azlam, mambo ya kutizamia hivyo. Kisha katika aya ile ya suratul Maida hiyo hiyo aya nambari 90, Mwenyezi Mungu anasema innamal khamru wal maisiru wal azlam wal ansabu wal azlam, ile aliyotaja kule wa antastaqsimu bil azlam, kisha na huku akasema wal azlam, mambo ya kufanyaje? Kutizamia. Itakuwaje? Itakuwa nzuri, itakuwa mbaya nikifanya hivi siku hii? Anakutizamia nyota yako, nyota yako mbaya, njoo nikusafishie. Una nyota ya simba, na nyota ya simba kwa kipindi hichi huwezi kufanya hivyo, labidi wewe tukupe nyota ya nani sasa hivi? Tukupe nyota ya paka jike, tena mjamzito. Unapewa nyota ya paka jike mjamzito, mwenye bahati bahati. Haya, kwa hivyo Allah anasema mambo ya azlam, fa innahu rijsun min amali shaitan wal ansab wal ajsam rijsun min amali shaitan, haya mambo ni uchafu katika vitendo vya shetani, fajitanibuhu, jiepusheni nayo. Sijui mnaelewa vizuri. Sasa hawa wazungumzaji huwa wanasema kwa kinywa kipana, utashangaa subhanallah, watu wanajiaminisha na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hatuwalaumu sana njaa. Ndugu zangu, njaa ndo zinawafanya wanawake wanauza miili yao. Njaa ikimpiga mtu, Allah atuhifadhi, kila mmoja na inavyomletea ule wehu wake. Mwingine imamu shekhe msikitini kweli kweli, mcha Mungu, akitoa mawaidha watu hulia, lakini imamu huyu msije mkamwamini kwenye pesa. Njaa inaweza mshamteketeza, mkimpa pesa tukakimbia nazo. Njaa mbaya ndugu zangu. Sasa na hawa huweza njaa tu sawa sumbua, wavutia biashara zao. Mambo ya nyota kutizamia, kutizama nyota ya mtu nzuri mbaya, haya mambo ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man iktabasa ilman min an-nujumi iktabasa shu'batan min as-sihr zada ma zada. Sikiza hadithi hii. Yoyote anayejifunza elimu ya nyota, mambo ya nyota, kuna elimu za nyota mbili, kuna hii astronomy ya kujua nyakati, sawa, na sayari ulimwengu unakwenda vipi, sawa, hiyo haina tatizo. Kinachozungumzwa hapa ni mambo ya kutizamia nyota, ramli hizo. Sasa anasema man iktabasa ilman mina an-nujumi iktabasa shu'batan mina as-sihr, mtu akijifunza elimu ya mambo ya nyota kutizamia, huyu amejifunza sehemu ya uchawi. Zada ma zada, atazidi kuwa mchawi kila anapozidi kujifunza hiyo elimu. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma vitabu vya wanavyuoni wanasema ilmu ya nyota inayokatazwa hapa ni hii ilmu ya mambo ya kutizamia nyota ya mtu nzuri na nyota mbaya, sio ilmu ya nyota hii kama ilivyokuja katika riwaya Umar ibn al-Khattab asikilikana asema, taallamu minan nujum, jifunzeni Waislamu ilmu ya nyota, kujua nyakati na njia. Waislamu hawajui mambo haya, labda wavuvi kidogo ndo wanajua mambo haya. Jifunzeni ilmu ya nyota, ma taarifuna bihi alqibla, ilmu ambayo itakufanyeni mutambue kibla chenu kiko wapi. Sisi tuko hapa, Alkaaba iko mbali, wataalamu wakiangalia tu nyota ilipo wanasema kibla kiko huku. Mnaelewa vizuri? Lakini anasema watariq, lakini vile vile ilmu ambayo itakufanyeni mujue njia, ndio ile aliyosema Allah, litahtadu biha Fi dhulumati albarri walbahr, ili mpate kuongoza njia mkiwa baharini au nchi kavu. Kwa hivyo kwa ufupi, ndugu zangu wa Kiislamu, mambo haya ni mambo ya kishirikina na tunawanasihi wanaoyafanya kwa kuwapenda na kuonea huruma. Bora ufe na dhambi ambayo kama ndo ushajiamulia uende motoni mwenyewe, basi bora ufe na dhambi ambayo ikifika siku Waislamu wanatolewa motoni kuingizwa peponi na we utolewe, kuliko kufa na dhambi kama hizi ambazo uhakika hutoki motoni. Wapo watu wanajulikana wamekufa na madhambi haya, sitaki kuwataja majina yao, na watoto wao hivi sasa wamerithi, wanajulikana wakubwa kabisa, hakuna haja ya kumtaja mtu hapa. Kwa hivyo haya mambo ya kutizamia nyota hayafai. Kwa hivyo haya nimesema niyazungumze ili we kuunusuru umma wa Kiislamu na mambo haya, lakini pia kuwanusuru hao ambao wanayafanya mambo haya. Haya mambo ya kutizamia nyota ni haramu na ni mambo ya kichawi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Leo haitakuwa na maswali kwa sababu muda usha.